Mtu anayetaka kugombea uspika anakwenda kwanza kuomba ridhaa kwenye chama chake. Chama kinapokea maombi labda ya watu wanne watano, wanafanya mchakato wao wa ndani, anapatikana mtu mmoja, alafu katibu wa chama hicho anaandika barua kwa katibu wa bunge kwamba sisi chama chetu mgombea wetu wa nafasi ya uspika ni fulani. Kwa hiyo hata kwa Mheshimiwa Ndugai wakati wa uchaguzi aliomba kwenye chama, chama kikaridhia, kikaandika kwetu. Kwa hiyo katika utaratibu huo wa kutekeleza masharti ya katiba ilikuwa ni muhimu arudi tena kwenye chama chake na kukiambia ile nafasi mlionipa ridhaa nikagombea nikapata, sasa najiuzuru. Na ilikuwa ni lazima pia kwa katibu mkuu wa chama arudi tena kwa katibu wa bunge kwamba yule ambaye tulimleta akagombea akashinda akawa spika, sasa amejiuzuru na sisi chama tumeridhia, kwa hiyo bunge liendelee na utaratibu wa kupata spika mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa masharti yale yale ya katiba ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C, ambayo taarifa ile itasomwa bungeni kwa wakati mwafaka bunge linapokutana. Kwa tafsiri ile ya katiba kwamba hakuna shughuli ya bunge inayofanyika. Shughuli za bunge, yes, shughuli za bunge zinaanza kwenye kamati. Kwa hiyo kwa sasa tunatoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba kamati zile ambazo zilikuwa zikutane sasa hazitakutana tena mpaka wakati wa mkutano wa sita wa bunge ambao unaanza tarehe 1 tutakapokuwa tumepata spika wa bunge. Kwa hiyo tunategemea tutakapopata spika mpya tarehe 1 tutakwenda na ushauri huo kwamba tuendeleze ule utaratibu ambao uliwekwa na bunge, kamati zianze asubuhi, bunge lianze saa 8. Kwa namna hiyo shughuli zote ambazo zilipangwa kufanyika ndani ya hizi wiki mbili zitafanyika na zitakamilika kwa ukamilifu kabisa ndani ya kipindi hicho hicho cha bunge.
Tupitishe kwenye mchakato wa kumpata spika na ni kwa nini tarehe 1 uliyoitaja hapa sasa hivi?
Uchaguzi wa spika kwa mujibu wa katiba unafanyika katika nyakati kuu mbili. Kwanza ni bunge linapokutana kwenye mkutano wa kwanza kwenye kikao cha kwanza cha bunge jipya baada ya uchaguzi mkuu. Lakini kuna scenario nyingine ambayo imetolewa pia kwenye katiba kwamba uchaguzi wa spika utafanyika kwenye kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge unaofanyika baada ya kiti cha spika kuwa wazi. Kwa hiyo spika amejiuzuru jana, mkutano unaofuata ni wa sita, unaanza tarehe 1 mwezi wa pili. Kikao cha kwanza cha mkutano huo ni tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo ili kutimiza yale masharti ya katiba, uchaguzi utafanyika tarehe 1 mwezi wa pili.
Kwa hivyo kwenye mchakato sasa wa kugombea sifa zihitajwe kwamba ni mtu yoyote mwenye sifa za kuwa mbunge. Mimi ninaweza nikaja kugombea kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasi na shaka?
Kuna unaweza, lakini kuna mamlaka ambayo ipo kikatiba na kisheria yenyewe tu ndio inaweza ikasema mtu huyu ana sifa ya kuwa mbunge, na mamlaka hiyo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kwa chama ambacho kinataka kumsimamisha mgombea uspika ambaye sio mbunge, kinatakiwa kupeleka jina hilo Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku 5 kabla ya uchaguzi wa spika.